Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujua karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambao wanawapenda kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaopata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana itakuwa poa sana, kwani kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kuwafikia kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Chidi Benz, star wa muziki wa hip hop wa zamani, unaweza kumuita legend, nadhani kila mtu anamfahamu bwana mkubwa Chidi Benz. Yes, bana, Chidi Benz siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa siku kama 6 zilizopita, almost kama wiki hivi. Bwana mkubwa Chidi Benz alifanya interview na Baby Ekabai, mtangazaji wa Clouds FM, kwenye moja ya kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la Shajara. Nadhani kila mtu hii interview aliiona na kusikia baada ya bwana mkubwa Chidi Benz kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanamgusa juu ya maisha yake na juu ya mambo ambayo yanafanya especially kwenye swala la muziki na maisha yake kwa ujumla. Tulimsikia bwana mkubwa Chidi Benz akiwa anazungumza juu ya collab ambayo Diamond Platnumz alienda kuingizia sauti yake baada ya bwana mkubwa Chidi Benz kwenda kufanya ngoma kwa bwana mkubwa S2 Keys ambaye ni producer bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz alipoingia kule studio kwa S2 Keys alisikia ngoma ya bwana mkubwa Chidi Benz, alikuja kuirekodi na ndipo hapo ambapo alipata wasia kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuingizia sauti yake na kuona kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo for sure huenda ikatembea hivi. Baadaye tumeona bwana mkubwa Diamond Platnumz Mwanza alimpromote ndugu yetu Chidi Benz na kusema kwamba ana ngoma ambayo amefanya naye na anaomba mashabiki wamsupport kwa sababu ni kaka yake na ni mtu ambaye alikuwa anafanya poa sana. Kwa hiyo kwa msanii kama yeye kukaa kimya imekuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo amewaomba mashabiki kuendelea kumsupport bwana mkubwa Chidi Benz na kudai kwamba atatoa naye video ya hiyo ngoma na vile vile ngoma hiyo itatoka siku za hivi karibuni na ataipromote kwa ukubwa sana. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anazungumza bwana mkubwa Chidi Benz kumwambia Baby Ekabai kwenye hiyo interview ambayo alikuwa ameifanya kwenye kipindi hicho cha Shajara. Ni kitu ambacho for sure kili make headline sana, na bwana mkubwa Chidi Benz alionekana kama hivi amepatwa na hasira sana na amezungumza maneno ya hisia, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kumkalia kimya baada ya kuzungumza vile. Kwa hiyo Chidi Benz ameona kama vile amefanywa mtoto hivi na ni kitu ambacho for sure hakukipenda. Kwa hiyo kama wewe ulifuatilia ile interview kiukweli unanikubalia juu ya hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu alikuwa Chidi Benz amepandishwa na hasira sana, hasira zimempanda sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuchukua ngoma yake na kuingizia sauti yake na kutopata chochote kile. Kinachomuuma zaidi bwana mkubwa Chidi Benz amekuwa akipitia wakati mgumu sana sasa hivi, amekuwa ni mtu ambaye hana pesa kwa mazungumzo yake mwenyewe anavyozungumza. Kwa hiyo Diamond Platnumz kitu ambacho amefanya kwa upande wake, basi angempatia chochote kile kwa hiki ambacho amekifanya, lakini amekaa kimya, hajampromote na ni mtu ambaye kama vile amemfungia vioo hivi. Hicho ndicho ambacho kinamuuma bwana mkubwa Chidi Benz mpaka muda huu. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba baadaye bwana mkubwa Chidi Benz ilivuja video clip ikimuonesha ikiwa na msanii wa Bongo Movie anajulikana kwa jina la Tito, wakiwa wanataniana hivi juu ya swala la Chidi Benz amekuwa akimuomba pesa ndugu yetu Tito. Tito alitoa kama shilingi 10,000 hivi na kumwambia Chidi Benz ampatie chenchi. Chidi Benz alichukua ile pesa na kumpatia shilingi 4,000, baadaye akakimbia hivi. Kwa hiyo kitendo kile cha hiyo video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii na hii interview ambayo ilikuwa imefanywa na ndugu yetu Chidi Benz kudai ya kwamba maisha yake ni magumu sana, basi wananzengo aliunganisha matukio na kuonekana kwamba Chidi Benz anapitia wakati mgumu sana, kuwa ni mtu ambaye hana pesa, anateseka sana, na wasanii wenzie wanapaswa kuwa naye karibu sana kwa kumsupport mambo mbalimbali, especially kutoa michango au kumsaidia katika swala zima la tasnia yake ya muziki, kwa sababu kwa msanii nguli kama huyu kukaa kimya muda mrefu imekuwa sio kitu kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo video clip ilivyozidi kusambaa, ndo hayo maneno ambayo yamezungumzwa na watu wakasema kwamba bwana mkubwa Chidi Benz sasa hivi anapitia maisha magumu sana, ukiachana na yale ambayo alikuwa anapitia kipindi cha nyuma wakati amejihusisha katika swala zima la madawa na ni mtu ambaye tulimuona amekonda sana, lakini mpaka hivi sasa kumekuwa na taarifa hizo kwamba bwana mkubwa huyu hajaacha hicho kitu, anaendelea kufanya matumizi hayo. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake sana headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, baada ya taarifa zote hizi kusambaa kwa mitandao ya kijamii, habari zimemfikia bwana mkubwa Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa Young Africa, na ndipo hapo ambapo alipata wasaa wa kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na Venye jinsi alivyoguswa na mateso ambayo anapitia ndugu yetu Chidi Benz, na kusema kwamba anataka kumsaidia bwana mkubwa Chidi Benz kumrudisha kwenye game, na ukiachana na hilo anataka kumsaidia mambo mbalimbali, especially msaada wa pesa, chakula na mambo mengi sana ambayo aliahidi bwana mkubwa Haji Manara endapo kama Chidi Benz atakuwa tayari kumruhusu bwana mkubwa Haji Manara kumsupport juu ya hivyo vitu. Lakini wengi baada ya Haji Manara kuzungumza hicho kitu walizungumza kudai kwamba huenda ile siku bwana mkubwa Chidi Benz alikuwa anahojiwa na mwanadada Bebe Kabai kwenye hicho kipindi cha Shajara hapo Clouds FM, alionekana bwana mkubwa Haji Sunday Man, amini bwana mkubwa Chidi Benz amevalia jezi ya Yanga. Huenda ikawa Haji Sunday Manara alivutiwa juu ya hicho ndicho hicho ambacho kimemfanya au kupelekea kuzungumza maneno haya. Haya ni maneno ya mashabiki wamezungumza baada ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara kuzungumza kitu cha namna hiyo, kutaka kumsaidia bwana mkubwa Chidi Benz. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba bwana mkubwa Chidi Benz baada ya kupata taarifa kwa wananzengo kuonekana kwamba kama vile bwana mkubwa Haji Sunday Manara ameguswa juu ya matatizo ambayo anamkuta bwana mkubwa Chidi Benz, ndipo hapo ambapo walirekodi tena video clip ya pili na Tito wa Bongo Movie kudai ya kwamba kile ambacho anazungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara wasimuone ndugu yetu Chidi Benz labda ana shida, ule ulikuwa ni utani tu. Kiukweli Chidi Benz hana shida yoyote na ni mtu ambaye anaishi maisha yake, kwa hiyo wamwache, hana shida. Angekuwa ana shida basi angeendelea kutangaza kwa mitandao ya kijamii na kuweka chochote kile ambacho mtu anacho amsaidie, kwa sababu ameona wasanii wengine wakiwa wamefanya hivyo. Kwa hiyo Chidi Benz amekuwa kama vile anafanya utani na bwana mkubwa Tito wa Bongo Movie, na Tito wa Bongo Movie amethibitisha hilo kumwambia kwamba Haji Sunday Manara, sisi hatuhitaji msaada wako wowote, na sio Haji tu, mtu yoyote yule ambaye ameguswa na Chidi Benz, sisi hatuhitaji msaada wake, kwa sababu Chidi Benz hana maisha magumu, ni mtu ambaye ana maisha mazuri tu na anaendelea kuishi maisha yake yeye ambayo anayapenda. Kwa hiyo kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Tito akishirikiana na ndugu yetu Chidi Benz imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Imeonekana kama amemkataa hivi Haji Sunday Manara juu ya hiki ambacho amezungumza, kwa sababu wengi wamesema kwamba Haji Sunday Manara yupo karibu na Diamond Platnumz, kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye Chidi Benz anazungumza kila siku ana ubaya naye katika swala zima la yeye kuingizia ngoma yake bila kumpatia kitu chochote kile, afu leo hii mtu huyu anakuja kuzungumza kwamba anamhitaji Chidi Benz amsaidie, ni kitu ambacho for sure kama vile ameona dhiaka hivi. Kwa hiyo bwana mkubwa Chidi Benz na ndugu yetu Tito amefume sana kusema kwamba ile video ilikuwa ni utani na wala hakuna ukweli wowote juu ya maisha magumu kwa bwana mkubwa Chidi Benz. Anaishi maisha mazuri na anaishi maisha yake. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Haji Sunday Manara kutaka kumsupport ndugu yetu Chidi Benz na Chidi Benz kulicrush, unahisi ya kwamba Chidi Benz yuko sahihi ku crush offer kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. Tunakushukuru kwa time yako tangia tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo zinaendelea kutrend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kubaki nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile kutana na notification itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more.